Mbunge wa jimbo la Geita Vijijini, Joseph Kasheku Msukuma, amechukua fomu ya kuwania uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi yao ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Baada ya kuchukua fomu hiyo, mbunge huyo amezungumza na waandishi wa habari akisema.
Kwanza nashukuru, naitwa Dr. Msukuma, ni mbunge wa jimbo la Geita Vijijini. Nimechukua fomu ya kuwania kiti cha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni kutimiza haki yangu ya kikatiba. Baada ya kuipitia katiba, nikaona ninakidhi vigezo. Ninazo sifa. Mimi sasa ni mbunge mzoefu wa awamu ya pili. Nimekuwemo mle ndani, ninajua majukumu ya spika. Lakini pia hata Watanzania wengine hawafungwi kuja kuchukua nafasi ya kiti cha spika, ya fomu ya kugombea nafasi ya spika. Hata humu ndani nimeona kuna wengine wamechukua, na mimi nimeona niwe mmoja wao kwa sababu sifa ninazo za kugombea hiki kiti. Mimi naomba tu Watanzania kwanza waniamini, wawashawishi wa bunge. Toka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilivyoundwa halijawahi kuwa na spika dokta. Temu hii wategemee mambo mazuri. Mimi ni dokta ambaye nimetoka maisha ya kawaida na nimetunukiwa PhD juzi tu ya leadership na siasa. Kwa hiyo na imani kubwa mimi nitakuwa spika anayefaa kuongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wenzangu ninaogombea nao nimejaribu kupima uwezo wao, ni mzuri, lakini mwenye CV hasa ya kuwa spika ni mimi ambaye na CV ya siasa na uongozi. Wengine wana taaluma zao. Wakiacha wivu, ningetamani wajitoe niwe peke yangu. Ninaamini bunge litakuwa zuri na mimi niko tayari kusimama kuwasaidia Watanzania, kufikisha kilio cha Watanzania, lakini pia kuwatetea wabunge wenzangu pale ambapo panahitaji msaada wa spika. Lakini pia hii ni fursa, Ndugai alivyoondoka ameacha fursa ya kikatiba, na ndio maana unaona tunakuja kuchukua fomu kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ni utaratibu na ni kanuni kwamba spika anapoondoka mtu yeyote anaruhusiwa kugombea alimradi awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mbunge maarufu sana. Bahati nzuri natoka kanda ya Ziwa.